Mungu awabariki. Na tangu jana tumuombe Mungu. Asante Yesu kwa sababu umetiisha anga na ardhi pia kwa kuheshimu neno lako linaloendelea kuhubiriwa hapa. Basi ninakusihi e Mfalme, katika siku ya mwisho, utukufu wa mwisho ukazidi ule wa kwanza. Nimeomba haya katika jina la Yesu, kanitumie sasa na mapenzi yako. Amen. Basi tunaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana nilitamka neno hapa, na baada ya neno hilo nilikuwa nina uhakika Kristo Yesu atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na uhakika Kristo Yesu atainuliwa, na ndio sababu ya neno nililotamka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kwamba kumfanya mwanadamu kuwa mwanafunzi wa Yesu iko gharama, iko kazi unatakiwa kuifanya. Sio rahisi mwanadamu kuwa mwanafunzi wa Yesu kama hajajua Yesu ni nani. Lakini ukijua Yesu ni nani, ni rahisi kuwa mwanafunzi wake. Ukijua Yesu ana uweza gani, ni rahisi kumwandama. Ukijua Yesu ana ukuu gani, ni rahisi kumfuata. Na ndio maana jana nikakuzungumzia nikakwambia kwamba niko hapa leo, niko hapa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepata salamu mbalimbali kwamba huyo ni nani ambaye ana uwezo wa kusema yuko leo na kesho. Mimi ndiye niliyekuwa ninasema kwamba nilikuwepo jana na nitakuwepo kesho, na leo ndio kesho yenyewe, niko mahali hapa. Nasema niko mahali hapa. Nasema nipo mahali hapa. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani ya kukufanya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, na ndio maana niko mahali hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kawaida ukiwa ndani huwezi kuelewa nasema nini, lakini aliye nje anaelewa mimi ninasema nini. Ninagombanisha kati ya Mungu wangu na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba Mungu wangu akishindwa niache kuhubiri. Kwa nini nihubiri habari za Mungu anayeshindwa? Kwa nini nihubiri habari za Mungu propaganda? Na ndio maana jana nikawaambia kama kuna wachawi jikusanyeni, wachawi wa ulimwengu wote, muelekeze mabomu yenu kwa Tito Damiano. Lakini kesho jioni saa 11 nitakuwa juu ya viwanja ninaunguruma tena kukufanya wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi asubuhi ya leo nikaona bendera mbili ziko juu sana. Zile bendera zinagombana, bendera zile zinashindana, bendera gani itakuwa juu zaidi? Nilivyoendelea kutazama bendera zile zikaendelea kuonekana zinapanda, inashuka, inapanda, inashuka. Baada ya muda ile bendera moja ambayo haina utambulisho mzuri wa ufalme wa giza ikaonekana kama iko juu kidogo. Nikaendelea kutazama, baadaye ile bendera iliyokuwa juu kidogo ufalme wa giza ikaanguka chini kabisa.
Amen.
Na baada ya hapo ile bendera inayowakilisha utukufu wa Mungu ikaendelea kusimama mpaka tukaahirisha mkutano wetu.
Amen.
Na kama umeona tangu asubuhi zile bendera ziliendelea kugombana, na hata sasa unajaribu kuona dalili mbaya, lakini nataka nikwambie kwamba kama nilivyozungumza jana kwa mamlaka ya jina la Yesu kwamba niko hapa leo, niko hapa kesho, na leo ninatoa tena ahadi yangu nikiwaambia kwamba mkutano huu tutahubiri mpaka tunamaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanachasimba, tambueni ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme na ni Mungu wa miungu.
Amen.
Inawezekana bado unafikiri fikiri, unatamani kumwamini Kristo lakini bado unafikiri fikiri. Na kinachokufanya ufikiri fikiri ni kwamba bado hujajua kwamba Yesu ni nani. Ni kweli umeambiwa ni mtume, lakini mtume tuliye naye ambaye ni Kristo Yesu, hata sasa tunaongea naye, hata sasa tunasema naye. Mtume wako wewe ukisema naye unasema na mizimu. Ukisema na mtume Lakini Mtume Kristo Yesu hata sasa tunasema naye. Mwamini yeye aliyetumwa na Mungu, ambaye yuko hai milele, ambaye hata alipokufa alifufuka, na siku ya tatu tunaona alipofufuka, baada ya siku kadhaa akapaa duniani, akaondoka mbinguni, akatuachia mamlaka ya kukanyaga viwanja hivi. Wala wachawi watatuweza, wala wanga watatuweza, wala majambazi watatuweza. Tuko mahali hapa mchana na usiku tunahubiri habari njema, kwa sababu tunayo mamlaka tuliyopewa ya ukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za ule muovu, wala hakuna kitakachotudhuru.
Amen.
Endelea kuhesabu terafi, endelea kuhesabu maini. Nataka nikwambie, soma vitabu vyote, hautanishusha mahali hapa mpaka mkutano utakapokamilika.
Amen.
Nasema endelea kusoma vitabu vyote. Soma kwa jina la Tito Damiano. Naitwa Pastor Tito Damiano, niko mahali hapa, soma vitabu. Alika na wengine waambia kwamba amesema hakuna kumshusha mpaka amalize mkutano wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana aliyesema jana kwamba huyo ni nani anayesema maneno hayo, sasa anaanza kunielewa mimi ni nani. Nimepewa mamlaka na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayo amani.
Amen.
Sasa ukae bila wasiwasi. Kama hata vikolokolo hivi vya wazungu wameshindwa kuunguza, wewe huwezi kuguswa.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kama vikolokolo vya wazungu wameshindwa kuunguza, wewe huwezi kuguswa. Na ndio maana ninatoa wito wewe mwenye magonjwa, ukikanyaga viwanja hivi unaponywa. Ukikanyaga viwanja hivi utatua mizigo yako.
Amen.
Kwa sababu tuko hapa si kwa ajili yetu, tuko hapa kwa sababu tumetumwa na Kristo Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi ninaposimama mahali popote lazima nigombanishe kwanza, nione Mungu wangu alivyo na nguvu. Nafikiri unaanza kuelewa Mungu wangu alivyo na nguvu. Unaanza kuelewa Yesu Kristo alivyo na uweza.
Amen.
Unaanza kuelewa alivyo na uweza. Tulimwambia Mungu Yesu ambaye leo unasema si Mungu, tukamwambia tunakwenda Chasimba, hata mtoto tusione mafua. Na watoto wawili wamelala hapa tangu Jumatatu, hawana mafua wala kifadulo wala kuharisha, wako salama kabisa kwa sababu Kristo Yesu amewafunika.
Amen.
Inawezekana sema wewe Bwana umeshindikana, nina vitoto vidogodogo tu hapo miaka mitatu miwili, hata mafua vijaumwa kwa sababu Kristo Yesu anavilinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia ndani ya Yesu utakuwa salama. Nasema ingia ndani ya Yesu utakuwa salama.
Amen.
Tukamwambia Mungu hatutaki mvua kule. Hatutaki kuona mvua kabisa. Tunataka kuhubiri mkutano wetu safi kabisa. Mungu akasema sawa, lakini nitapunguza punguza vumbi. Mwambie jirani, Mungu amepunguza punguza vumbi.
Mungu amepunguza punguza vumbi.
Tulipofika saa 9 kamili mvua yote ikafyata mkia. Tukaona jua linawaka. Na hata sasa tunahubiri Injili, tunawaambia Yesu Kristo ni Bwana. Unataka uamini kwa maneno gani? Unataka uone nini ili upate kuamini? Unataka usikie nini ili upate kuamini? Ungesimama hapa kwa jina la mtume wako yeyote unayemwamini, usingeweza kuzuia mvua hii. Lakini leo tunakwambia jikusanyeni wote, leteni mvua hapa mpaka saa 12 tutakuwa hapa tunaombea wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nielewa?
Amen.
Nimekwambia kukufanya wewe kuwa mwanafunzi ni jambo gumu. Ni lazima nikuoneshe uwezo wa Kristo Yesu. Nikamwambia jana, mimi mwenyewe niko hapa, sitaji mtu mwingine yeyote. Yaani unaloga wabugia ugolo, unaloga wavuta sigara, wewe niloge mimi Pastor Tito Damiano, tuone kwamba una uchawi wewe. Wabugia ugolo hawa, si hata hawa wabugia ugolo hawa ukiwaloga lazima wafe, kwa sababu ni wenye dhambi wenzako. Wavuta sigara ni wenye dhambi wenzako. Jana nimekuambia kwamba Yesu Kristo hakutusamehe tu dhambi, ametupa na uwezo wa kushinda dhambi. Na yeye aliye na uwezo wa kushinda dhambi, huyo anaitwa mwana wa Mungu. Ana mamlaka mbinguni na duniani.
Amen.
Ameketishwa juu sana kuliko falme zote. Neno lake lina nguvu ya kutisha miungu. Na ndio maana nilipokanyaga viwanja hivi, miungu yote imefyata mkia, mapepo yamefyata mkia, majini yamefyata mkia, wachawi wamefyata mkia. Tuko mahali hapa salama.
Amen.
Nikakwambia habari za chuma upeleke na chuma ulete. Wengine wanachuma pesa zao kwa chuma ulete, wengine wanakuchuma kwa chuma upeleke. Yaani ni kwa akili zako timamu unasema ni kweli ninaumwa, unapeleka pesa, wanakwambia wamekutibutibu hivi, unakwenda hospitali, ukipona mtoto wako anakwenda hospitali, akipona mwingine na mwingine, matatizo yamekuwa chungu mzima, simu zinapotea ovyo, vitu vinavunjika ndani, kila kitu vurugu. Hiyo inaitwa chuma upeleke. Lazima ukaiepuke kwa kumwamini Kristo Yesu wa Nazareti.
Amen.
Na hiyo ni kali kuliko chuma ulete, maana unapeleka mwenyewe. Na wengi hapa tunapoongea, wengi wanapeleka wenyewe pesa kwa waganga wa kienyeji. Mshahara ukiingia, mafua yameingia. Mshahara ukiisha, mafua yanapona. Mwambie jirani upo hivyo?
Upo hivyo.
Mwambie uko hivyo?
Upo hivyo.
Mwambie leo kuna dawa yako.
Leo kuna dawa yako.
Mwambie kaa vizuri, leo kuna dawa yako.
Kaa vizuri, leo kuna dawa yako.
Jana nikawaambia nchi hii imefika mahali Freemason imeonekana kabisa ni imani inayoweza kuabudiwa mchana na usiku. Jambo ambalo walikuwa wameingia kwa kujificha ficha hivi, maabudu shetani hawa, lakini leo wako live mtandaoni wanafanya kabisa injili yao kwamba watu wajiunge na Freemason. Na nikakwambia kwamba Freemason hawa ni waabudu shetani namba moja, na mateso yao ukiingia utatamani heri usingezaliwa. Watu wana masharti magumu, watu wana mapito magumu, watu hawalali ndani, watu wanalala na mama zao, watu wanatoa kafara za watoto wao, watu wanatoa kafara za wazazi wao, wakiangalia wanachokipata wakioni. Zaidi sana wanamilikishwa vitu vinavyoweza kuharibika, na baada ya hapo ni machungu kuanzia duniani mpaka anavyokufa. Nataka nikusomee habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka nikusomee habari njema katika kitabu cha Luka sura ya 16 ule mstari wa 19 na kuendelea. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, na alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha kidole chake majini, akauburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, Sikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kula kwa anasa, maisha ya anasa, maisha ya mazingaombwe. Unadhani una pesa, unadhani una jumba, unadhani unakula raha, kumbe unaliwa raha. Na leo vijana wengi sana wanatishika wanapoona mtu anabadilisha suti, mtu anaendesha makorokoro ya mabati wanaita gari, anatetemeka, anashindwa kujua ya kwamba sio kila mwenye gari amepewa zawadi na Mungu. Sio kila mwenye pesa amebarikiwa na Mungu. Sio kila mwenye kazi ameajiriwa na Mungu. Watu wapo ambao wanafanya makafara. Wako watu ambao wanatoa kafara wazazi wao. Wako watu ambao wanafanya machukizo ili waweze kupata kazi unazoziona, ili waweze kupata pesa unazoziona. Usitolee macho pesa ambayo haujui inakotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ya mwanadamu chanzo chake ni tamaa. Leo nitakufundisha maana ya mafanikio. Mafanikio ya kweli yanatokana na Mungu aliye hai. Huko ndiko kupokea kuliko kwema, ambapo Mungu mwenyewe anambariki mtu wake, na hayo mafanikio hayana majuto ndani yake, hayana vilio ndani yake, hayana misiba ndani yake.
Amen.
Hautoi mama wala mtoto, hautoi baba wala mke. Mafanikio hayo yanakuja kwa uweza na nguvu za Mungu. Hayana rushwa ndani yake, hayana upendeleo ndani yake. Hayo ndio tunayaita mafanikio ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona habari za tajiri mmoja alivaa rangi ya zambarau mavazi yake, yaani kwa tafsiri rahisi, mavazi ya gharama. Hakuvaa mtumba, alivaa mavazi ya gharama, akala kwa anasa. Akawa maana ya kula kwa anasa ni kujikinai, yaani unakula kinachobaki unamwagwa. Mko wewe na mke wako na watoto wawili, mnachinja mbuzi mzima na hatakiwi kurudiwa kesho asubuhi. Mkisha kula mkimaliza mnamwaga, kesho anachinjwa mwingine. Ndio maana ya kula kwa anasa. Kwa namna moja au nyingine akajiona ameenjoy, ameyapatia maisha, maana anakula kwa anasa. Kwa bahati mbaya hata wale ambao walikuwa maskini wanaokaa nyumbani mwake hakuweza kuwapa chakula, bali walisubiri yanayoanguka wagombanie na mbwa. Na hayo ndio masharti aliyokuwa amepewa, kwamba pesa hii ni ya anasa, hauwezi kusaidia mwanadamu yeyote, kikikushinda tupa mwaga. Sasa amekula, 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 akaona maisha yake kwamba ameenjoy, ameyamaliza. Hakujua kwamba kuna kifo. Hivi hapa ninapozungumza, wanadamu kwa miaka hii mitatu minne tunayoishi hapa duniani wanasahau kwamba kuna kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya maisha hayo ya anasa, tunasoma kwamba Lazaro alikufa, iwe ni kwa njaa, iwe ni kwa ugonjwa, kwa sababu hakuwa na kitu. Lakini Biblia inasema akachukuliwa kifuani kwa Ibrahimu. Kwa tafsiri rahisi, alikwenda mbinguni, akakaa na Ibrahimu, akafarijiwa. Huko hakuna njaa, huko hakuna kiu, huko hakuna kilio, huko hakuna mateso, huko hakuna maskini. Ni amani mchana, ni amani usiku, ni furaha mchana, ni furaha usiku. Kule hakuna maisha ya majuto. Kwa hiyo alichukuliwa akaketishwa mahali pasipo majuto. Baada ya muda, Lazaro huyo anafarijiwa, tunaona kwamba na tajiri naye akafyata mkia. Biblia inasema tajiri naye alipokufa alikwenda kuzimu. Watu wengi wamedhani kwamba moto upo jehanamu tu. Soma neno la Mungu. Moto unaanzia kuzimu. Kabla hujahukumiwa kwenda jehanamu, moto unaanza kuunguzwa kuzimu. Tajiri akiwa anaunguzwa na moto wapi?
Kuzimu.
Kuzimu kuna moto. Mateso ya mwanadamu aliye katika dhambi yanaanzia kuzimu. Endelea kujifariji unavyojifariji, ili mradi nafsi yako inagonga hodi kwamba una dhambi. Mkutano huu ni wako. Paka hina, lemba sura, fanya unachoweza, kula kwa anasa, moyo wako unagonga kwamba una dhambi. Mkutano huu ni wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko mahali hapa kwa sababu ya upendo wa Bwana. Iwe mvua iwe jua, tumehakikisha habari inakufikia. Tulale njaa tushinde njaa, tumehakikisha habari inakufikia ya kwamba popote unapoabudu, kama umemkataa Kristo Yesu wa Nazareti, hiyo ni njia ya mauti.
Amen.
Njia ya kweli na uzima, iwe wapi uwe wapi, ili mradi umezaliwa, lazima ujue ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye njia na kweli na uzima. Na siongei habari za Nabii Isa, naongea habari za Mungu aliye hai. Naongea habari za Mungu aliye hai.
Amen.
Anasema niko naungua sasa. Mtume huyo Lazaro anajua Lazaro bado ni mtumwa, amesahau Lazaro sasa ni bwana, ni bosi, ameketi kifuani kwa Ibrahimu anafarijiwa. Yeye bado anamuona mtumwa mtumwa. Kama tulivyokanyaga viwanja hivi, bado unaendelea kutuona watumwa watumwa. Ndio maana tumefyatua fyatua mitego yako yote, uchawi uchawi tumefyatua, mapepo mapepo tumeharibu, vibwenga vyote tumeteketeza, majini yote yameinama, madhabahu za mapepo zimeinama, madhabahu za miungu zimeinama, ili ujue ya kwamba sisi sio watumwa.
Amen. Amen.
Sisi tunaitwa wafalme na makuhani.
Amen.
Tukiingia mji wowote tunaufyatua.
Amen.
Na ndio maana nimewaambia nikiwa katika spika kama hizi, kuna mtu bado anaamini kwamba Yesu sio Mungu, anitumie chochote, niko hapa na ubiri. Wamefyata mkia wote, kimya.
Amen.
Wanakusubiri wewe mvuta sigara, ndio wanakusotea sotea. Kwa sababu gani? Aliyeokolewa na Kristo Yesu ni mfalme na ni kuhani. Tuna uwezo wa kuomba na Mungu akatenda chochote katika mji huu.
Amen.
Tukinyamazisha mvua hapa inanyamaza mpaka tuseme inyeshe. Inaweza kama sema, bwana huyu bwana anasema huyu ni nani? Ni tangu jana nasema, sio leo. Tangu jana nasema tuna uwezo wa kufanya masika nzima hii mvua isinyeshe.
Amen.
Na tuna uwezo wa kuamuru mvua inyeshe isikatike, kwa sababu sisi ni wana wa aliye juu. Kimbilia kwa Yesu upate uzima.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu uwe salama.
Amen.
Anasema Mtume Lazaro, maana mimi ndio nilikuwa nakuzungumzia hizi habari za tamaa za Freemason. Achana na wahuni. Wanangu, hakuna pesa za bure. Fanya kazi utapata pesa. Hao wote ambao wanakuambia yeye akienda nyuma ya mtungi anakuta hela, akifunua tu chini ya godoro anakuta hela, wana mateso, hawalali vizuri. Mimi nimekuwa mchungaji, naelewa, naongea na watu. Ningeweza kuwataja kwa majina lakini hawastai, naongea na watu mimi. Wengine ni wakubwa kabisa, wana mamlaka zao serikalini, lakini wananiambia usiku hawalali. Kwa nini? Mikataba walioingia haiwalazi. Wako wafanyabiashara wakubwa na wengine ni ndugu zangu mimi, usiku hawalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona umekula dona na dagaa wa Mwanza, pembeni kuna mchicha, alafu tumbo aliume umekaa sawa, hilo dona limekaa vizuri na usingizi unakunyemelea, wewe ni tajiri mwanangu.
Amen.
Chungu umo ndani unaweka weka na kapilipili kwa mbali, alafu pembeni kuna ugali wako wa dona. Wewe ni tajiri mwanangu.
Amen.
Tunasoma waliokula kwa anasa wanalia, waliokula kwa anasa wana majuto, waliokula kwa anasa wanaomba angalau ndugu zao wasiende walipo. Wewe unatamani leo, unasikia Freemason unatamani, unasikia siku kuna waganga wanatoa pesa unatamani, unasikia sijui kuna kule kuna unatamani, sijui ndio tukurudishie nyota yako unatamani, unatamani uharibifu. Niletee mtu mmoja aliyejiunga Freemason, niletee mtu mmoja aliyepata pesa za mazingaombwe, za kafara za wazazi au watoto, ana raha, asimame hapa. Hautamkuta hata mmoja. Hivi unanielewa vizuri?
Amen.
Ukiona na kitambi hicho ni kiliba tumbo, kwa asili ana majuto mengi sana ndani ya moyo wake. Tazama wasanii wa nyimbo za mziki wanavyokonda, wanaisha, ni kwa sababu mapepo yale waliounga nayo mikataba walijua ni rahisi, wanakula na kunywa, wamejikuta wameingia kwenye mikataba ya mateso.
Amen.
Jina linavuma, unajulikana mbali, lakini maisha yako usiku hulali. Mimi hapa nikimaliza kuhubiri nimechoka. Ukiniletea uji nikaunywa vizuri, bakuli zangu 4 5 hivi, hapa hapa mimi nalala, hapa hapa mimi nalala, hapa hapa. Salama. Nasema salama.
Amen.
Nasema salama.
Amen.
Lakini angalia hao wanaokula kwa anasa. Geti ya nje inafungwa na anahakikishwa mlinzi umefunga vizuri, ndio. Anaweka na mbwa, anaweka na mlinzi wa nje. Geti la ndani linafungwa na mlango unafungwa, geti la chumbani linafungwa na mlango unafungwa, na bado humo ndani bado ana hofu, halali kwa vizuri. Akipata usingizi anasikia anakimbizwa na nyoka, akipata usingizi anajiona yuko makaburini, akipata usingizi anaona anaingiliwa, akipata usingizi ni mateso.
Amen.
Ninaonya kwa vijana, ninaonya kwa vijana, acha tamaa, rizika, amini Kristo Yesu, utafanikiwa, utabarikiwa, utakuwa salama, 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 salama. Inawezekana unielewi, mbona hahubiri uzinzi? Mji huu umejaa mazinzi. Ni mimi ninaelewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunavyoenda ulimwengu wa leo upo katika kuteka watu waingie kwenye mikataba ambayo hata kutoka ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapomwamini Kristo tunarejeshewa uzima. Kama kuna mtu unasema umemwamini Kristo, ni lazima udai kurejeshewa uzima, maana yeye ni Bwana wa uzima. Tunatajirishwa, maana vyote vimeumbwa na kuwekwa duniani, na mmiliki wa vitu vyote ni kanisa.
Amen.
Kanisa ndiyo mmiliki wa benki zote. Kanisa ndiyo mmiliki wa chochote unachokiona cha thamani. Kanisa ndiyo mmiliki wa ulimwengu huu. Na ndio maana Biblia inasema kanisa litakaponyakuliwa itakuja dhiki ambayo haijawahi kutokea tangu misingi ya ulimwengu, kwa sababu wenyewe wamiliki watakuwa wameondoka. Na hapa duniani wamiliki wakiondoka ni sawasawa na mzazi mwenye mali akiondoka, zinabaki hazina mlinzi, zinabaki zinaparangana. Ndivyo itakavyokuwa dunia, itabaki haina mlinzi. Mlinzi ni Roho Mtakatifu ambaye anakuokoa wewe jioni ya leo. Yeye akiondoka Chasimba hapatakuwa na amani. Kuku wako hautawafungulia tena kama unavyofungua. Nataka nikwambie, mtauana, mtachinjana, itakuwa ni mateso, itakuwa ni vilio, itakuwa ni tabu, itakuwa ni shida ambayo hujawahi kuiona tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, 16. Biblia inasema tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wauteka. Ukitaka kumwamini Kristo Yesu, sio habari za kujitahidi kidogo, ni habari za kujitahidi sana.
Amen.
Tunamsoma mtu mmoja anaitwa Zakayo. Yeye alikuwa ni mtoza ushuru, tena tajiri. Alitaka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini hakuweza kumuona Yesu kwa kuwa Yesu kokote alipokuwa anapita, umati wa watu ulikuwa nyuma yake unamfuata. Hawa wanaponywa, hawa wanafunguliwa macho, hawa wanafunguliwa miguu, hawa wanafunguliwa hivyo hivyo, ndio ilikuwa maisha yake Yesu Kristo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda wakoma na nini, wanaenda tu wanaponywa ponywa hapo na nini, Yesu anatembea katika njia. Zakayo akatamani kumuona Yesu asiweze, akapanda juu ya mti unaoitwa mkuyu. Alipofika juu ya mkuyu akachungulia, anasema kwa kuwa anapita kwa njia hii, akifika karibu na mimi nitamuona, angalau nimuone ni mtu wa namna gani. Maana amesikia maajabu ya Yesu Kristo kwa muda mrefu. Amesikia anaponya, amesikia anafufua, amesikia anafungua, amesikia mengi. Akasema huyu mtu amenizidi, pamoja na kwamba nina pesa sijawahi kufufua mtu, nina pesa sijawahi kuponya mtu, huyu mtu nataka kumuona ni mtu wa namna gani. Akapanda juu ya mti. Yesu amefika chini ya mti akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Wako watu leo Yesu anaenda kushinda ndani yao, anaenda kulala ndani yao.
Amen.
Nataka utoke na Yesu katika viwanja hivi.
Amen.
Usiondoke mwenyewe katika viwanja hivi. Chasimba unayoiona amani sio amani. Tuko watu wenye macho ya rohoni tunakwambia hii Chasimba sio amani.
Amen.
Usitoke hapa bila Yesu Kristo Bwana wa amani. Bila Yesu ni matatizo. Na laiti hao wakuu wa dini wangekuwa wanakueleza wanavyolala, usingetamani hata kuingia ibadani hata siku moja. Ni mateso bila Yesu. Nakwambia wana mateso bila Yesu. Chasimba ni mateso bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akatembea naye. Zakayo anageuka hivi, anamuona Yesu anakuja. Bwana, hivi kweli ameniahidi ukweli au? Anatembea, anatembea, anageuka nyuma, Yesu huyu hapa. Ina maana kuja kwangu kweli. Wamefika wote, anachungua yuko hapa. Bwana, Amefika ndani Zakayo. Moja kwa moja akakimbia kwenye hazina, akatoa, akasema, Yesu, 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 sikiliza nikwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa nimemdhulumu mtu kitu, nitamlipa mara 4. Yesu akamwambia Zakayo, sasa wokovu umefika nyumbani humu.
Amen.
Wokovu wa kweli ni lazima usidaiwe na mtu awaye yote. Wokovu wa kweli usiwe na deni na mtu awaye yote. Usiseme nilimdhulumu enzi za ujinga, kamlipe. Kamlipe. Usiseme ilikuwa enzi za ujinga. Chochote unachokumbuka ndani ya nafsi yako kinagonga ya kwamba ulikifanya. Una watoto 6, mmoja sio baba huyo, unajifanya umeokolewa. Nataka nikwambie, nenda kakae naye kitako, kamwambie huyu mwenye chogolefu sio wako.
Amen.
Huyu mwenye macho aliyotokea tokea sana sio wako huyu. Huyu nilimpata huko kwenye miselebuko yangu huko. Utakuwa umeokoka.
Amen.
Utakuwa umeokoka, nasema.
Amen.
Nasema utakuwa umeokoka.
Amen.
Lakini wengi leo wanajidanganya na Mungu yuko anakusanya kanisa. Unaweza ukaona kwa macho ya nje kwamba ni mkutano unaoita watu waokolewe kutoka gizani, lakini kumbe mkutano huu unakujenga na wewe unayesema nina Kristo Yesu bandia, ambaye bado moyo wako haujatakasika. Leo tunaona dini wengi tu, wengine wako kwa lazima, wengine wako kwa lazima.
Na walezi wote wamo humo, lakini wote wale bila Kristo Yesu ni ubatili. Sisemi wasifunge, lakini Mungu amenionya, ongea kweli yote. Unajuaje baada ya kweli hiyo huyo mtu atakufa? Tukisema tukamate kamate maneno mdomoni, kuna wakati mwingine hata salio la maisha yako lishaondoka hilo. Tunamwamini Yesu Kristo wa Nazareti ambaye yeye hakai juu ya miti. Usitengeneze limti lako na nini na nini ukasema ni Yesu Kristo. Hamna Yesu Kristo aliye juu ya miti bwana.
Amen.
Yesu Kristo havaliwi kama cheni. Yesu Kristo sio cheni bwana we. Unahesabu hesabu kama namba za imla 1 2 3 1 2 3, unasema uko tayari baba, uko na muabudu Yesu Kristo hapo. Nataka nikwambie Yesu Kristo hakai kwenye cheni.
Amen.
Tulikuwa kama wewe bwana. Tulimtengeneza Yesu tukambandika juu ya kimti, tukawa tunafanya fanya mambo yetu. Kila Alhamisi Alhamisi hivi moja moja tunafanya mambo yetu kwa kila mwaka. Wengi wananielewa hapa.
Amen.
Lakini tukitoka kufanya hayo, tukizunguka tu nyuma ya kanisa, tuna madem zetu hapo. Tunakwenda tunaungama ungama hapo. Unajua wanaamini tena dhambi nyingi sana, unatakiwa mimi nisamehewe. Aha, basi Mungu Mwenyezi akusamehe nini na nini. Tukitoka hapo tukizunguka, tayari kuna wanawake wanatusubiri madem zetu. Uwezo wa kushinda dhambi tulikosa. Tukaendelea kufarijiwa ni hivyo hivyo. Wewe usisahau kuungama tu, usisahau kuungama. Yaani wewe unaungama ungama tu. Na kuungama kwenyewe mjomba, mpaka umuone mtu mkubwa ndani ya nyumba yako, Mungu asamehe, mpaka utoke uende kwa mtu mkubwa ndo kuna maungamo huko. Sana tulisumbuka sana, lakini tulijua kwamba tunaye Kristo Yesu. Baada ya kusoma maandiko tukaelewa kumbe Yesu hakai kwenye miti.
Amen.
Tukaelewa kwamba Yesu hakai kwenye cheni.
Amen.
Tukaelewa kabisa kwamba anaabudiwa katika roho.
Na kweli.
Ukiona Yesu anaabudiwa katika mwili, huyo sio Yesu, ni sanamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo lazima uyajue. Iwe nipo hai, iwe nimekufa, ni kuacha umeyajua haya. Inawezekana bado unatazamia Yesu wako yuko kwenye cheni. Naomba sana na kuomba sana, geuza fikra zako, tambua Yesu Kristo hata sasa hawezi kuonekana kwa macho ya nyama, yu katika roho na anaabudiwa na watu wa rohoni.
Amen.
Tunapotaja jina la Yesu popote, tunakuwa tumetaja mamlaka iliyo kuu zaidi ya mamlaka zote.
Amen.
Kuomba vibali ni unyenyekevu wetu. Ukiona tunainama inama, unyenyekevu wetu. Ametuambia tuwe unyenyekevu, lakini kama asingesema unyenyekevu, ina maana sisi popote tungelipua tu injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Nyakati zimesonga, tunakwenda ukingoni. Yesu anaenda kunyakua kanisa. Lakini cha ajabu, jipime ulivyo. Hebu jiangalie ulivyo. Sikukosoi, wewe ni Mkristo safi tu, na mimi najua kwa sababu lolote, lakini jipime ulivyo. Mbingu ile haingiliwi na watu wenye sifa ya dhambi iwayo yote. Biblia inasema hata kunyanzi, hata mawaa yakionekana ndani ya moyo wako unaachwa. Leo tuna watu wa ajabu ajabu wanaitwa majina ya Kikristo, lakini ndani ya mioyo yao ni mashetani shetani hivi. Mioyo ni meusi, mioyo ina usuda, mioyo ina ulafi, mioyo ina ulevi. Lakini hao nao wanamsubiri Yesu Kristo aje kuwanyakua. Ni Yake nikwambia kwamba Kristo Yesu anarudi, lakini sifa yako ili unyakuliwe ni lazima uoshwe kwa damu yake uwe safi na kupokea uweza na ushindi wa kushinda dhambi.
Amen.
Hata kama tutanyamaza leo, neno hili lisinyamaze moyoni mwako, ya kwamba kama una uwezo wa kushinda dhambi, hujamuona Kristo Yesu kama alivyo. Bado hujamuona Yesu. Tuliomuona Yesu tuna uwezo wa kushinda dhambi. Usifikiri kama mimi ningekuwa nina makona makona, ningesimama hapa nikawaambia wachawi hapa ni vidagadaga vya Mwanza vilivyokauka ambavyo vikija kwangu ni supu.
Amen.
Nisingeweza. Nasema nisingeweza. Ninaka uongo uongo hivi nisingeweza. Ninakatamaa tamaa hivi nisingeweza. Ningekuwa bado nachungulia chungulia makalio wanawake kama wewe, nisingeweza kuongea haya. Ninaongea haya kwa sababu nataka upate uwezo nilionao mimi.
Amen.
Na huo uwezo haununuliwi kwa pesa, ni uwezo utokao juu sana kwa Mungu aliye hai. Yeye akikusamea na kupa na uwezo wa kushinda. Usiendelee kujifariji kwa kuanguka anguka dhambini. Eti ninaimba kwaya, eti mara ni mwimbaji maalumu, mara sijui ni nani, mara sijui. Nataka nikwambie uwe shemasi uwe nani, kama bado huna uwezo wa kushinda dhambi, nataka nikwambie bado hujakamilika. Hao wengine ndugu zetu siwaongelee, hao wenyewe ndio wameshachoka kabisa. Maana hata Yesu Kristo amemkataa, hao wamechoka sana. Lakini nikuzungumzia habari hizi kwa sababu ninaenda kushuka muda si mrefu mahali hapa. Nataka neno hili lisinyamaze ndani ya moyo wako.
Amen.
Mimi nilikuwa najihoji na kujiuliza sana, lini nitaishi maisha ya kutokuogopa wachawi? Mimi mwenyewe nishakimbizwa putaputa, nishawangiwa, nisharogwa sana. Ilifika mahali maisha yangu mimi nilikata tamaa. Nikajua kwa kweli kama kuna watu ambao wana enjoy duniani ni wachawi. Maana wanatukalia kalia, akikuahidi leo ulali hulali. Hawa watu bwana wanatisha. Sasa nilikuwa nina hofu kwa sababu sikujua kuna uweza na mamlaka ya zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeendelea endelea, siku moja nikaongea na Yesu. Yesu akaniambia, Tito, usiwe na hofu. Hautakufa kwa uchawi. Hautakufa kwa uchawi. Hakuna mchawi atakuua wewe.
Amen.
Inawezekana wanasema ni huyu bwana huyu kila akisimama ni wachawi. Ndio injili yangu mimi hiyo. Hakuna mchawi ataniua mimi. Na niliposikia kutoka kwa Yesu mwenyewe, ndiyo maana kila ninaposimama ninasimama ninajiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikakusanya takataka zote, Freemason nini na Illuminati, nikaweka humo, wote ni wachawi tu, wote wale wachawi wachawi tu, wote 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 wote, hakuna wa kuniroga wala wa kuniua. Kazi ya Bwana inaendelea, moto hadi moto, kijiji hadi kijiji, mji hadi mji, mkoa hadi mkoa, nchi hadi nchi, mpaka kieleweke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasema huyu bwana ana nguvu gani? Sina nguvu ya soda lo. Nina mamlaka kutoka juu. Na ninarudia kwa nini? Inaweza kusema alipitiwa. Sijapitiwa, na yarudia kwa sababu upate kujua uweza na ukuu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Nililogwa kama wewe. Nilivaa ilizi kama wewe. Na hapa ninavyoongea wamama wanateseka. Wamama wanapigwa, wamama wanalogwa. Akianika nguo yake ya ndani haioni tena. Baada ya hapo matatizo matupu. Kuna watu wana mateso ninavyoongea. Kuna watu wana shida ninavyoongea. Ilifika mahali kuna kijiji kimoja wakiwa wanakula, wanaona kuna mahali kabisa tonge linakatwa kabisa, mkono hauonekani lakini tonge linakatwa kabisa, linaingia kwenye mboga linachomekwa na mboga inatolewa. Yaani kama wanakula na mtu asionekana. Yaani hiyo unaona kabisa na tonge linavyokatwa kap. Hiyo limeondoka hilo. Limeenda wapi haujui. Ukizubazubaa unakuta na mboga nazo zinatoka pap. Shimo lile. Mboga amechukuliwa pale. Mateso. Lakini nje ya Yesu Nisikudanganye. Nenda kwa mganga yeyote, nenda kwa muhuni yeyote, maana waganga wa kienyeji wote wahuni wote. Hakuna mganga wa kienyeji anayemtumikia Mungu, wale ni wahuni.
Amen.
Nakwambia ni wahuni, wahuni tu. Wanakutisha tisha, oh, hello, naona mwezi huu unajipitiwa sana. Hujaleta huku sadaka yako, usipeleke tena, wahuni wale.
Amen.
Nasema wahuni.
Amen.
Mbona nimetaja majina yangu hapa wananiacha? Mbona wameniacha bwana, wahuni bwana wewe. Hivi unanielewa?
Amen.
Usiwe mteja wa waganga wa kienyeji. Mwaka mmoja nikiwa ninafanya kazi ya Mungu, akatokea ndugu yangu mmoja ananiambia, bwana, nina siri hapa ya ajabu. Nikamwambia niambie hiyo siri. Ni jambo ambalo sitaki kumwambia mtu. Nikamwambia sitamwambia mtu. Bwana, unajua yule mke wangu niliyekuwa naye, maana tumeachana, mmeshaachana. Bwana. Yule binti bwana alikuwa mama ntilie, najua. Nilivyokuwa naenda kula kula ugali pale, maana ananiwekea ugali mkubwa mkubwa hivi, mara mboga anaweka nyingi. Nikasema jamani, huyu binti si ndio kulala naye huyu? Huyu anaweka mamboga mengi kiasi hiki. Basi bwana, nikaamua kumchukua bwana wewe mke wangu. Kumbe yule binti bwana ameshaathirika. Sasa amepata ujauzito, tumekwenda tumepima. Imeonekana bwana yeye ameathirika, lakini mimi bado. Ila akaniambia baada ya miezi mitatu nirudi tena. Sasa hapa nina mawazo sana alo. Yaani mimi ni wakufa. Nikamwambia hufi. Miezi mitatu ukienda ukirudi utaniambia majibu. Akaenda baada ya ile miezi mitatu, akakutwa mwanaume bado hajaathirika, mwanamke ameathirika. Ondoka, ondoka kwenu, ondoka, sikutaki tena. Bora nikae peke yangu. Yule mwanamke ameondoka, akaoa mke mwingine. Mwanamke yule akaondoka na mimba yake, akaenda akajifungua mtoto. Sasa sijui amefanya fanyaje huko hospitali, maana mtoto amezaliwa ameshaathirika. Mtoto bado ananyonya, lakini mtoto anatumia vidonge tayari. Basi mama yake siku moja kwa machungu makali na hasira nyingi akakichukua kile kitoto, kilikuwa kina kama mwaka hivi au miezi 9 8 hivi, akakileta mpaka kwenye nyumba aliyokuwa amepanga yule bwana, akakiweka kwenye mlango wa chumba akaondoka. Kitoto kinalia lia pale, kina madonda madonda kila mahali. Wapangaji wakapiga simu, halo, hey, kuna mtoto hapa kwenye chumba chako analia lia tu, hatumuelewi. Yupoje mtoto hivi, njoo. Akaenda akakuta ni mwanae. Akanipigia simu, naomba uje mtumishi wa Mungu, njoo uone, njoo uone. Nikaenda. Akasema bwana, huyu mtoto kwa asili kabisa ni kwamba huyu mtoto ameshaathirika. Na hapa mama yake amemweka hapa, akaondoka mahali pasipojulikana, hata sijui alikoenda wala sijui anakokaa. Na huyu mke niliye naye amesema, yaani kama utalazimisha kumlea bora tuachane. Sasa hapa mimi nimevurugika, tunafanya? Nikamwambia mtoto huyu haumwi kitu huyu.
Amen.
Nikamwambia mtoto haumwi, ana dhambi gani mtoto huyu? Amezini wapi mtoto huyu? Mtoto huyu amekwenda kuchukua ukimwi wapi huyu? Mtoto safi kabisa huyu. Nikamchukua mtoto, vaa gloves kidogo, vaa gloves. Nikamwambia mtumishi wa Mungu avaa gloves, mlete mtoto huyu bwana. Nikamchukua, nikamkumbatia, nikanena kwa lugha, nikamwambia Mungu uliye hai, asante kwa mamlaka ulionipa, na kwa mamlaka hiyo nataka mtoto huyu awe ushuhuda wa injili yangu. Nikamwacha hapo, nikamwambia nenda kampime. Wakaenda Buza kanisani, hospitali iko pale, wakapima mtoto, wakamwambia hana lishe. Mtoto ni mzima safi, lakini mtoto mpeni lishe.
Amen.
Akapiga na niambia mtumishi wa Mungu, mtoto nimeambiwa hana. Nikamwambia inatakiwa mlizike, nendeni pengine. Wakaja mpaka hapa panaitwa, kama unakuja Tandika unatoka Buza kanisani, kuna eneo pale katikati wanapaita njia panda ya Mwinyi. Ukitoka njia panda ya Mwinyi mbele kidogo kuna ka hospitali kako kushoto barabarani kabisa kanaitwa Amana. Akapima pale, mtoto hana lishe, huyu mtoto ni mzima.
Amen.
Mwanamke akaendelea kuleta matatizo. No, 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 no. Mimi kukaa naye haitawezekana kabisa. Basi twende tukamwandikishe vituo vya kulea watoto kama hawa. Wakaenda kumwandikisha kituoni ili alelewe. Wameenda wapi? Usalama pale hospitali Temeke.
Kuna hospitali, kuna kanisa la Katoliki, mule ndani kuna masista wanalea watoto wa namna hiyo. Wakamwingiza pale, masista wakampokea safi kabisa, wakaandikisha majina kila kitu. Haya haya haya, ondokeni, lakini ngoja tumpime kwanza tuweze kuhakikisha hayo mnayoyasema. Wakampima, wakawafokea sana, wakawaambia ondokeni, mnaleta mtoto hapa, mtoto hana lishe, huyu mtoto ni mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka leo yuko darasa la 6 Tanangozi hapo anacheza mpira.
Amen.
Asiyepajua Tanangozi ni Iringa, barabarani kabisa pale. Yuko la 6 anacheza mpira, hana habari wala hajui kama aliumwa ukimwi.
Amen.
Wewe usikalie magonjwa yako. Nasema usikalie vifungo vyako.
Amen.
Kimbilia kwa Kristo Yesu hapa.
Amen.
Kuna siku niliunguruma injili kama hii, watu wananishangaa shangaa tu. Tulikuwa na siku 3 hivi, si ndio mchungaji? Ilikuwa siku 3 zile. Nawaambieni jamani, leteni magonjwa na shida zenu, Yesu Kristo awafungue. Tuna siku 3 za uponyaji. Watu wanashangaa shangaa mjini, tukafunga tukaondoka zetu. Sio ilikuwa ngapi pale, siku 11 si ngapi, tukaondoka. Napigiwa simu na mchungaji ananiambia, halo, kuna mzee anakuomba, ana shida na anaomba akuone. Chonde chonde. Alisikia habari njema lakini akasema kutoka kuja aliona aibu. Nikamwambia huyo muache huyo, hana imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nikajua ya kwamba spika zina maana sana kuwekwa katika mikutano kama hii. Kumbe kuna watu yao wanasema anaongea nini? Yaani ninachoongea Yesu ni Bwana, ninachoongea Yesu ni Mungu, ninachoongea Yesu ni mfalme. Yeye asipoabudiwa hakuna uzima. Wapo na suti zao, wengine wanaendesha gari zao na pikipiki zao, wengine wamekaa vijiweni wamepumzika kuvuta bangi mwezi huu, mwezi ujao kazi inaendelea. Niwaambieni ya kwamba leteni shida zenu kwa Kristo Yesu.
Amen.
Yupo kijana mmoja, namalizia. Huyu kijana alikuwa ni Mkatoliki mzuri tu, tena alikuwa ana cheo, alikuwa ni katekista wa Kigango. Kwa wale waliotoka Katoliki au ni Mkatoliki hapa unanielewa nikisema katekista. Katekista anateswa na pombe, katekista anateswa na sigara, lakini haelewi afanyeje. Anafanya ukatekista na makanzu, akivua makanzu, sigara kama kawaida, pombe analewa. Ameshiriki ekaristi, anaona tu kitumbo kinakuwa tu, anaota kitambi tu, lakini dhambi iko pale pale. Anashiriki ekaristi, dhambi imekaa, lakini tumbo linaongezeka. Ikafika mahali akapita maeneo ambayo niko na ufanya injili kwa spika ya kuchaji ndogo kama hii. Nawaambia watu, kiu ya sigara, kiu ya pombe, kiu ya wanawake, kiu ya wanaume inaletwa na shetani.
Amen.
Wanakwambia ukibalehe lazima uwe na tamaa. Mimi nakwambia tuko tuliobalehe na tukakaa ndani ya Yesu na balehe zetu mpaka tunaoa, hatukuwahi kulala na mwanamke tangu tunaokolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nasema habari hizo, katekista anavuka na wenzake wanaenda kunywa pombe. Sasa wamefika mbele, anawaambia wenzake, unajua mimi leo sina hela. Akamwambia usiwe na wasiwasi bwana katekista, tunakununulia. Yaani wana upendo kuhakikisha unakwenda kuzimu inavyotakiwa. Basi wameenda, katekista akastukia dili. Akasema kule nimemsikia jamaa mmoja anasema haya ninayoyafanya ni kiu lakini ni shetani, hebu nimkimbilie. Akavuka. Ilikuwa ni barabarani. Kuna shule moja ya msingi wanapaita Yombodovya. Nilikuwa pale Yombodovya barabarani. Akavuka barabara akaja. Akafika akasimama pembeni anasubiri nimalize. Nimepiga gombo nimemaliza, akaniambia niko hapa. Mimi nateswa na sigara, mimi nateswa na pombe. Na hapo unavyoniona nikatekista, nikamwambia piga magoti chini hapa.
Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu, tunahubiri maneno ambayo hayana nguvu kama hautaweka mkono wako. Lakini ukiweka mkono wako tutaendelea kukuhubiri, maana watu watauona uzima. Naomba huyu mtu, kiu yote iliyokuwa inaleta pombe na sigara, kuanzia sasa kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na naomba nikakujue katika hili. Nikaondoka. Nikamwambia Jumanne tuna ibada, tulikuwa na ibada Jumanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumanne akaja katekista akaingia pale, tumekaa naye mahali pale, tumetulia, ibada inaendelea. Atoke mbele ajitambulishe. Akatoka mbele akasema, mimi nimeokoka Jumapili jioni. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaunguruma pale shuleni. Nilikuwa nina sigara mbili mfukoni kipindi hicho. Ananiongoza sala ya toba, lakini mfukoni nilikuwa nina sigara mbili. Cha ajabu, nimefika nyumbani, nitoe sigara sasa nivute, nasikia harufu ya kinyesi, mavi ya mwanadamu yananuka. Nikitoa sigara mdomoni, shwari, harufu nzuri tu. Akahama, akasema nikahama, nikaenda mbali kidogo, nikatulia, nivute sigara yangu. Nikaitoa sigara naiweka mdomoni, harufu ya mavi ya mwanadamu. Tena nikashupaza shingo, nikachukua kiberiti, harufu inapanda inapanda mpaka kichefuchefu. Nikatoa sigara mdomoni, harufu ile ikakatika. Akasema usiku hapakuchi bila mimi kuvuta sigara. Usiku tena akasema nikajaribu hivyo hivyo, kwa kweli ilishindikana. Na hadi sasa ninavyoongea, sigara zile ziko mfukoni, zimevungukia mfukoni.
Amen.
Na tangu nilivyoongoza sala ya toba mpaka leo Jumanne jioni, sijakwenda tena kwenye pombe. Nikamwambia katekista, umemuona Yesu leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayeteswa na sigara na pombe, amini usiamini, hilo ni pepo. Unayeteswa na bangi, hilo ni pepo. Unayeteswa na tamaa ya wanawake na wanaume, hilo ni pepo. Kimbilia kwa Yesu akuondoe hilo pepo. Ukiondokana na hilo pepo utakuwa salama. Embassy inauzwa shilingi ngapi wapendwa? Embassy shilingi ngapi? Imepanda bei. Yaani ilikuwa 250 tukastuka. Leo iko kwenye 300. Embassy ukivuta 4 ni shilingi ngapi? Maisha yamekuwa magumu. Vitoto vinakula madagadaga ya Mwanza, vitoto havijui nyama, vitoto vinashinda njaa. Pesa yako inaishia kwenye embasi, pesa yako inaishia kwenye sigara, pesa yako inaishia kwenye pombe. Nataka nikwambie mji huu ya kwamba Kristo Yesu amekuja kukutoa katika mateso hayo.
Amen.
Nasema hayo ni mateso.
Amen.
Yupo kijana tunaye hapa katika mkutano, alikuwa hapa Chasimba anauzauza pombe jioni. Alikuwa na duka hapa hapa Chasimba anauzauza pombe hapa. Tulipomhubiri habari njema akaokoka, akaacha kuuza pombe, wakamfukuza. Akamwambia usikanyage tena hapa, unaacha kuuza pombe wakati ndio inatupa uchumi sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana anasema ikifika jioni watu wanakunywa mpaka wanakopa pombe. Yaani hela inaisha anakopa. Unashindwa kukopa unga, unakopa pombe. Watu wanakopa unga lo, hawakopi pombe. Na si kwamba unapenda kukopa pombe, si kwamba unapenda ukope sigara, ni kwamba umeshikwa, umekamatwa, uwezi. Lakini jioni ya leo ninakualika viwanja hivi, kiu ya pombe na sigara utaiacha hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Embassy ni 300, kipato chako 4,000, una watoto watatu na mke wako namvika vika mitumba mitumba tu, hauna uwezo wa kumvika nguo mpya kwa sababu pesa inaishia kwenye embassy. Ukisema uchukue kitambaa umshonee mashona ina 30,000. 30,000 umeshakula embassy, utaipata wewe? Kwa unaenda pale Tandika unachukua suruali Hazina nyuma wala mbele. Yaani suruali ukimvika mtoto nyuma ndo mbele, mbele ndo nyuma. Yaani haina pa kukojolea, ndo watoto wako wanavaa kwa sababu pesa inaishia kwenye embasi. Mke anavaa sindiria mpaka inachanika chanika. Pesa inaishia kwenye embasi. Nguo za ndani zinararuka, nguo za nje na kanga mbili. Tangu namuoa hajui nguo. Pesa inaishia kwenye embasi. Kimbilia kwa Yesu akuokoe. Dini yako imeshindwa kukuokoa, dhehebu lako limeshindwa kukuokoa, Yesu amekuja kukuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayo mamlaka ya kutiisha miungu yote inayokutesa. Una uvimbe tumboni, una kansa ya matiti, unachelewa kuolewa, uzuri unao, sura safi kabisa kama malaika, jicho ukiangalia ni kama vile mzungu, lakini hakuna kukwambia kisia, hakuna. Unabadilisha mavazi hivi, mwisho wa siku unashona msuko wa kwenda kilioni wapi? Unatengeneza tena msuko mwingine, unapanda juu kama vile gorofa wapi? Unasema basi nitaongeza na kalolaiti mimi. Nisikilize, mateso hayo leo ni mwisho.
Amen.
Wako watu ambao wamefungwa wasiolewe, wamefungwa wasioe. Akipata mchumba vinavurugika. Si kwamba amemtukana, si kwamba sio mzuri, ni kwamba amefungwa. Leo tumekuja kuwafungua waliofungwa.
Amen.
Nasema leo tumekuja kuwafungua waliofungwa.
Amen.
Wewe ambaye umekaa miaka mingi ukitaka kuoa vinavurugika, ukitaka kuoa vinaharibika, kimbilia kwa Yesu utapata mke mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bahati mbaya maneno yangu mengi mengi sana. Ukiangalia giza giza lishaanza, lakini na maneno saa 12 dakika. Saa 12 tayari hiyo eh? Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Ajikusanyane ulimwengu mzima. Nilikuwa sina jeuri yoyote ila jina la Yesu limenipa jeuri. Na ninasema asante kwa sababu ametimiza neno lake. Mpaka sasa nimesimama nikiwa salama kuhakikisha kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Yaani ningekuwa mwenyewe nisingeweza. Yaani ningekuwa mwenyewe ningekuwa na hofu. Na wewe mwenye hofu kimbilia kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusogee mbele. Nataka nijue Yesu na nizidi
Kumfahamu
imba nijue
nijue pendo
lake na wokovu wake kamili. Baba uliyenituma, asante kwa maana umenisimamisha tena. Yuko mmoja unakusudi naye mahali hapa. Asante kwa sababu mkono wako unaenda kumgusa Baba. Naomba usimwache hata mmoja ambaye amepita mbele hapa. Wako watu ambao shida zao hawezi hata kuongea e Baba, lakini nakusihi atakaponyosha mkono ukaione shida yake. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Inamisha kichwa chako chini, fumba macho yako. Wewe ambaye unahitaji Yesu akutembelee, nyosha mkono niombe kwa pamoja na wewe. Ashazi. Nataka kuomba na watu hapa. Na nikiomba nimeomba kwa sababu Yesu amenituma. Ondoa shaka. Hakuna jambo lililo zito kwa Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa usiyeponywa kwa Yesu Kristo. Hakuna msiba usioisha kwa Yesu Kristo. Nina uhakika naye, na ndio maana ninaposimama cha kwanza ni kuwatishatisha hao wahuni wahuni wote wanyamanze, kwa sababu nina uhakika na ninayoyasema. Tunapoanza na wachawi wachawi kwanza watupishe, nina uhakika na ninayoyasema. Usiwe na wasiwasi. Yuko mama mmoja alipita pale kanisani akajiunga pale, na wewe umetokea wapi? Ametokea kanisa moja. Nikamwambia kwa nini imekuwaje kule? Asijui nini na nini matatizo, akanieleza kidogo pale. Amekaa kama wiki mbili, ananiambia pastor, mimi nina uvimbe, nimepima nimekuta nina uvimbe gramu 4. Tena uvimbe wenyewe ni wa maji, wameniambia nipasuliwe haraka sana.
Uvimbe uko katika sehemu ambayo ni kizazi, sehemu ya mlango wa kizazi. Aha. Kwa hiyo inatakiwa pesa kama 450,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia 450,000 haitoki kwa sababu tunaye Yesu. Anatetemeka, ananiambia kweli? Nikamwambia kweli. Unayo imani kwamba Yesu anaponya? Ninayo imani. Nikamwambia piga magoti. Kamuita mama, tukaanza kuomba naye pale pamoja na aposto. Tumemwombea tukamaliza kumwambia nenda nyumbani, usiwe na wasiwasi, usiripoti popote, wewe ni mzima, lakini uende hospitali tu ukaangalia afya yako inaendeleaje. Amefika nyumbani akalala, asubuhi anaenda akakojoa vitu kama usausaa na vitu kama vinyamanyama hivi. Mchana tena akakojoa hivyo hivyo viusausaa na vinyamanyama hivi. Mume akamwambia usiniletee matatizo, tuende hospitali mara moja. Wameenda wamepima, hana shida, hana uvimbe, kizazi ni shwari.
Amen.
Ni nani aliyetenda?
Yesu.
Nasema nani aliyetenda?
Yesu.
Nasema ni nani aliyetenda?
Yesu.
Na wewe jioni ya leo nataka Yesu aliyemtendea mama yule akutendee.
Amen.
Asante kwa siku ya leo, mwisho wa mkutano. Na mimi nimekuwa miongoni mwa waliowapenda. Sikujua kwamba unanipenda sana, lakini leo nimetambua upendo wako. Asante kwa kuniokoa pale msalabani, nami ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninaukataa shetani na kazi zako ndani yangu, magonjwa yako nakataa, huzuni yako nakataa, misiba yako ninakataa. Futa jina langu Bwana Yesu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tenda muujiza niuone uweza wako. Nataka tuombe hapa. Pastor, bandika mikono. Nisiyemfikia hapa utabandika wewe. Kikufikia ukiweza kusogea sogea nikufikie. Baba yetu na Mungu uliye juu sana, asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu unatosha. Hakika wewe ni Mungu wa Israeli. Ori abakara mashanda rabasika. Na barianda rabasetere bosaya. Baba, ishara ya injili yangu ni huyu mama. Baba, ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni huyu mama. Baba, ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni huyu mama. Ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni huyu kijana. Ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni kijana huyu. Ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni mama huyu. Kori abakara bashanda rabasaka baba. Kori andara basata rabakori yaba. Kwa moto wa jina la Yesu nawasha moto katika viwanja hivi. Nawasha moto katika viwanja hivi. Mapepo na majini popote mlipo, tii mamlaka na kuondoka, tii mamlaka na kuondoka. Achia kitovu, achia mgongo, achia mabega, achia kiuno, achia kichwa, achia fahamu zake. Toka kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa kazi zako, nazikataa kazi zako, nazikataa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Rabo shanda rabababa. Hali habari karaba shanda rabosaya. Narejesha ufahamu wake. Ni kweli ni chizi miaka mingi, lakini najua kwamba wewe uliwaponya machizi. Yuko yule ambaye alilala makaburini na kujikata kwa mawe kwa muda mrefu, akakuona unakuja, mapepo yakasema tuna nini nawe mwana wa Mungu, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu, na uliyatweka baharini. Nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mapepo yaliyomfanya kichaa mtu huyu yakatweswe baharini kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Natakasa kila kiungo, natakasa na kusafisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu ukatembee kuanzia kichwani mpaka miguuni. Nguvu za Roho Mtakatifu zikushukie. Natamka mateso yako ikawe ni mwisho.
Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Achia. Haya ni moto. Toweka.
Damu ya Yesu inanena mema. Pokea uponyaji leo.
Na wakati huu ni majira ya kupokea uzima wako. Ondoa hofu, nenda kale.
Piza katika jina la Yesu.
Kesho asubuhi njoo kwa pasta, mweleze ulichopata kuona.
Piza, mwachilie katika jina la Yesu. Nimesikia toka katika jina la Yesu.
Umekuja mwisho kwa bahati mbaya, lakini jambo lako kuombewa,
Toka katika jina la Yesu. Na kuapiza kwa jina la Yesu. Achia maisha yake.
unapaswa kuendelea kuombewa, sio siku moja.
Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Na kwa sababu leo ni mwisho, sina jinsi, lakini kesho asubuhi njoo kwa pasta, tampa maagizo ya kuombee tena
Funguka, achia kwa jina la Yesu. Na kuapiza katika jina la Yesu. Na kuapiza katika jina la Yesu. Na toa kila kilichokuwa kimefunga damu ya Yesu.
angalau siku tatu mfululizo. Lakini leo usiojihofie, nenda kale
Damu
Kuapiza, achia maisha yake.
kile unajua kinaumiza.
Na kuapiza, achia maisha yake.
imebubujika ya
Kuna shida gani ambayo inatokea katika koo yako?
Na kuamuru achia maisha yake.
Emmanueli,
Linauma, huwezi kula ugali,
Mamlaka katika toka kwa jina la Yesu.
wakioga wenye
yaani huwezi kumeza.
Toka kwa jina la Yesu.
Ukimeza inakuwaje?
taka, usafi wa kweli,
Toka, achia.
Nakukaba na maji.
Moto. Namtangazia kuachia.
usafi wa kweli,
Anawekwa huru sasa. Anawekwa huru sasa.
Nilitaka ule hapa hapa mbele yangu nione
Kwa jina la Yesu.
usafi wa
vinavyokukaba,
Kwa jina la
kweli,
kwa sababu uzima umeshaingia ndani yako.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, achia.
wakioga wenye taka,
Tenda mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila adui yake ninamsambaratisha katika ulimwengu wa roho, narejesha alivyoibiwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mwenye nguvu, kamfungue. Mungu mwenye uweza, ninamweka huru katika jina la Yesu. Umekuja kuwatoa watu mashimoni, umekuja kuwatoa watu magerezani, umekuja kuwatoa watu makaburini, nami kwa nguvu zako na uwezo wako namtoa katika kaburi.
yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi.
Nataka kuomba kwa ajili ya mkutano huu. Vanisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi,
Hakuna Mungu kama wewe, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi wa Israeli, hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Mungu kama wewe,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu,
hakuna Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Mungu kama wewe,
Wewe ni Bwana wa mabwana.
hakuna Mungu kama wewe.
Rebosaya yarabashandaraborikaya santarabosika rabori makarabori amasantari borikekeriabo. Si kwamba tu maneno yangu Bwana yametisha wachawi, bali nataka yakatishe na magonjwa yaliyoko ndani ya watu hawa, yakatishe na nguvu zilizoko ndani ya watu hawa. Watu hawa na mateso Baba, watu hawa na vifungo Baba, watu hawa na mateso. Nami kwa jina la Yesu ninatamka kila mmoja na shida yake aliyepita katika viwanja hivi asirudi na shida yake, ikaishie mahali hapa. Ninagusa vizazi vya wanawake hawa katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba mwenye nguvu yuko hapa aliyechelewa kuolewa, natamka muujiza wake jioni ya leo. Popote alipo mume wake akamtafute, na ikawe ishara kwamba wewe ni Mungu uliye hai uliyenituma katika viwanja hivi. Wako wanaoteswa na wachawi wakilala usiku, Nguvu zako na uwezo wako viwashukie kuanzia leo, kuanzia sasa. Ninatisha ndege zote za kichawi, hazitawaona. Waliofungamanishwa mikataba, ninaikata mikataba inayofanya waonekane kokote wanakokwenda. Ninafunga roho ya uchumi mgumu, ninafunga roho za chuma ulete na chuma upeleke, mapepo, majini yanayotoesha afya kwa watoto wao, kwa familia zao, ninakausha, ninatoesha katika jina la Yesu. Natamka mwanzo mpya juu ya matumbo yao. Natamka mwanzo mpya juu ya afya zao. Natamka afya, natamka afya, natamka afya, natamka afya, natamka afya, natamka afya, natamka afya. Kila mwenye imani apokee, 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 katika jina la Yesu. Uliyekuwa na uchumi mgumu, ninaenda kuomba kwa ajili yako. Baba Mungu uliye juu sana, ziko roho zinafunga mikono watu wako wasibarikiwe, ni roho za uharibifu, nawe umetutuma mahali hapa tukapate kuziseta kuzimu. Nami kwa jina la Yesu ninateketeza kazi zote za mapepo zilizofunga uchumi wa watu hawa. Haijalishi walifungwa wakiwa wanajua au hawajui, haijalishi walikuwa maagano au sio maagano, haijalishi ni mizimu ya ukoo. Leo ninatamka mwanzo mpya katika biashara zao, natamka mwanzo mpya katika kazi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka nguvu zako zishuke, ukatende katika biashara zao, ukatende katika kazi zao, narejesha uchumi wao, narejesha uchumi wao katika jina la Yesu Kristo. Na ng'oa kilichowafunga wasibarikiwe. Baba, karibu Pastor wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Atakayehitaji kuniona nipo, nitakuwepo nikimsubiri hapa hapa.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Njoo tuonane ukitaka kuniona. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kama unahitaji kuonana naye, labda wengi hamfahamu, laiti ungefahamu alichowekeza Mungu kwa mtu huyu, hiyo shida yako ungeibeba ukampelekea. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungefahamu alichobebeshwa na Mungu. Mimi najua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakika kukwambia kwamba kama kuna shida imekuwa sugu, imekuwa kwa muda mrefu, yamkini umeombewa hata kuombewa.